Kwa majina naitwa Laila Saidi Ngalama, ni mdau wa hii stendi na ni mjasiriamali. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili jambo. Hili jambo ni la muda mrefu sana, yaani imekuwa ni story tu kila kukicha, ni Magufuli, ni Magufuli, ni Magufuli. Sasa mimi naiomba serikali kwa machache tu, sitaki kuongea mengi. Naiomba serikali iangalie kwa jicho la tatu kwamba hao wadau waliokuwepo wanagoma kuingia katika hii stendi ni kina nani na kwa nini washindane na serikali? Hawa watu waliotuzunguka hapa ni wadau wa hii stendi, hakuna abiria hapa. Kwa hiyo abiria wanaishia nje. Kwa hiyo tunaomba sana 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 sana, sisi tunampenda sana rais wetu na najua anatuona na anatupenda mpaka imefikia hapa, na namthibitishia kabisa rais wetu tunakupenda na tunakupigania tena, upite tena miaka 5 mbele. Na huduma zote katika hiki kituo zipo, hakuna huduma ambayo inakosekana, huduma zote zipo humu. Kwa hiyo isije kusema kwamba kuna vitu ambavyo vimekosekana, si kweli. Huduma zote humu ndani ya kituo cha Magufuli zipo na zinapatikana, na humu ndo kuna usalama zaidi kuliko huko nje wanakokwenda, kwa sababu hapo wakipita watakaguliwa kila kitu.
Naitwa Ephraim Andondile Mwambela, mwenyekiti wa muda wa watoa huduma Magufuli Bus Terminal. Tuko hapa kwa lengo moja tu, kuishukuru serikali yetu ya mkoa na serikali kuu kwa jambo la kusimamia mabasi yetu kurudi kufanya huduma kuanzia Magufuli na kuishia Magufuli Bus Terminal. Tunatoa pongezi sana, tunajua alikuwa jambo rahisi, ni jambo gumu gumu, tunalijua tangia muda mrefu. Sababu mara ya kwanza ilifanyika hilo jambo kwa nguvu kubwa na tukaona mabadiliko makubwa kiuchumi kwa kila mtu, kwa halmashauri pia. Lakini baada ya siku 3 zikarudi gari maeneo ya Urafiki nazo kwa nguvu kubwa, na tukachukua jukumu la kusikitika na kulalamika kwa mkuu wetu wa mkoa aliyepita kwamba kweli hatumpingi mkuu wa mkoa, inawezekana amefanya jambo ameliona anavyoona yeye, lakini hatukukubaliana kwa sababu yeye ni sehemu ya serikali. Kurudi Urafiki hakuna tofauti na kile kitendo cha kutoka Mnazi Mmoja, kutoka Kariakoo, kutoka Kisutu kwenda Ubungo, badala ya wote kuhama kuja Magufuli Basi Terminal, wengine wanarudi tena Urafiki. Lile jambo si halileti afya katika nchi, linaleta matabaka yasiyofaa kibiashara na kiuchumi. Niwaombe sana wamiliki wa mabasi, sana sana nawaomba na wapigia magoti hata ya rohoni, wajaribu kumtumia vizuri rais wetu. Ametoa uhuru mzuri, wasimuingize rais wetu kwenye chaka ambalo sio saizi yake, kwa sababu sisi wanyonge wengine tunaamini rais wetu. Kitendo cha wamiliki kung'ang'ania kwenda Magufuli basi kwenda Urafiki kinaleta sura mbaya sana kwa watu maskini wasio na uwezo, wanapata picha ambayo inazungumzwa, ambayo mimi ni shahidi hapa Magufuli kwamba rais wetu hawezi bwana, hawezi kutoa amri magari yaje Magufuli, anaogopa uchaguzi 25. Hicho kitu nakataa kwa jina la Yesu, hakipo. Rais haogopi jambo lolote. Anachofuata ni uhuru wa kila mtu afanye shughuli yake kwa uhuru. Kwa ni waombe sana wamiliki, sisi tunapata riziki kupitia kwao, hakika, na Mungu awabariki, lakini wamtumie rais vizuri, kwa sababu Kitendo cha wao kurudisha magari Urafiki, kung'ang'ania Urafiki, hakina afya katika tabaka la nchi hii. Sababu moja kuu, na tunasikia wanafanya utaratibu wa kuendelea pale kwenda kufanya kazi pale. Niwaombe mkuu wa mkoa, RC, DC na mkurugenzi waje wafike, watu hakikishie litajirudia kama lilivyojirudia mwaka uliopita. Na waomba tufikishieni ujumbe wetu wa kumpongeza rais na serikali yake ya mkoa. Tunamshukuru mkurugenzi kwa kulisimamia pamoja na DC. Asirudi nyuma. Mkuu wa mkoa, kabla ya yote hayajatokea yale tunayosikia, tunamuomba afike kwa haraka sana ndani ya Magufuli Basi Terminal. Tunayo ya ziada, ili kwa namna moja ama nyingine kifanyike kikao cha amani na matajiri. Wanataka nini? Serikali haiwezi kushindwa kuwatekelezea matajiri, haiwezi kushindwa kuwasikiliza kwa sababu inawategemea.
Jina naitwa Mzee Uhuru Moshi Kitima, ni mdau wa stendi lakini pia ni mjasiriamali. Kuna mambo mengi yamekuwa yanaendelea katika nchi hii. Kuna mambo mengi yamekuwa yakiendelea katika stendi hii. Sasa mpaka leo tunakuja mbele yenu kuzungumza ili mpeleke taarifa kwa hao wachache wanaotaka kuvunja dhamira ya serikali, wanaotaka kupotosha mamlaka ya serikali. Sisi wananchi pamoja na serikali yetu, kwanza, jambo la kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kuu yote ya Tanzania na wadau wengine wanaohusiana na mambo ya kuijenga nchi yetu. Sasa kumekuwa kuna makelele mengi kila wakati na kwa muda mrefu sana dhidi ya wamiliki wachache ambao wanapotosha lengo la serikali. Kituo hiki nimekuwa nikisikia serikali inasema imejenga kituo hiki kwa gharama kubwa zaidi ya bilioni 54. Lakini sasa kuna wamiliki watano au sita wanataka kuligeuza kituo hiki na dhamira ya serikali kubaki kuwa gofu. Sasa sisi kama Watanzania hatukubali na hatuko tayari. Hilo lilikuwa jambo la kwanza, ndugu waandishi wa habari pamoja na Watanzania. Jambo la pili, baada ya kuwa serikali imeelekeza mabasi yote yanayosafirisha Watanzania na wasiokuwa Watanzania yaanzie kwenye kituo cha Magufuli Bus Terminal toka tarehe 15 ya mwezi huu yataanza kufanya kazi hapa kwa agizo la serikali. Sasa ziko tetesi za wale madhalimu wachache wanaojifanya wao ni nunda, ni miamba wa kupotesha nguvu za serikali kwamba wao hawatarudi. Na sisi tunasema kwa kuwa serikali inayo mamlaka, watake wasitake watarudi, watakuja kituoni hapa. Kwa namna kama hiyo. Sasa jambo lingine la kuweza kuiomba serikali, serikali ina vyombo vingi sana, akiwemo mkuu wa mkoa. Na mkuu wa mkoa tulionayo ni jembe, tunamjua. Mkuu wa mkoa wetu wa sasa hivi Mheshimiwa fulani tunamjua, ni jembe lile, wakiongozana na mkuu wa wilaya na wakurugenzi na viongozi wengine waandamizi. Tunaomba kwa kuwa kunao wachache wanakuwa wanapotosha lengo lenu nyinyi kama serikali, mje mtoe tamko hapa kwamba sisi kwa niaba ya wananchi kituo hiki kitakuwa ni kimoja katika nchi yetu, na tunaomba serikali ije itoe maelekezo kwa namna gani watu wote wa kituo kimoja. Na sasa kama hao watano watakuwa na nguvu ya kuto kurudi, wakitumia mamlaka yao feki ambayo hatuyajui, wakafanikiwa kuto kurudi, na sisi tunasema kama wadau wa stendi hii, kama wafanyabiashara wa stendi hii, tutawashawishi matajiri waliokubali kukaa humu ndani na wao watoe mabasi yao wapeleke huko, ili jambo tuligeuze kwa mwananchi, kwa sababu hatuwezi kuwa na nchi moja na serikali mbili. Hatuwezi kuwa na nchi moja wenye mamlaka wawili. Hilo hatulikubali. Kama watafanikiwa wale Na sisi hawa tunafanya nao, tunakaa nao, tunafanya kazi pamoja, tutazungumza na wamiliki wa mabasi haya. Bora wote tuende barabarani, kituo tukiache, kwa sababu hakuna sababu.
Kwa majina anaitwa Maulidi Omari Ramadhani, ni mdau wa kituo hiki na ni mjasiriamali. Mimi kwa uchungu kabisa nazungumza, stendi hii inahujumiwa. Stendi hii ilihitaji mabasi yote yashushe hapa na yapakilie hapa ili tuweze kubaini mbivu na mbichi. Hatuishii hapo tu. Kituo hiki leo kimegeuka gofu. Kwa nini kimegeuka gofu? Ukizurura ndani ya kituo utakuta kuna maeneo mengine hajapangishwa toka kimefunguliwa kituo. Watu wanashindwa kuja kupanga kufanya biashara zao. Kwa nini hawafanyi biashara zao? Ni kwa sababu kituo kiko holela, watu ni wachache. Waliozunguka hapa asilimia kubwa ni wadau wa kituo. Hamna abiria humu ndani. Hakuna abiria, abiria wote wamesambaa mtaani. Sasa leo hii wakati tuko kipindi kile tuko Ubungo, tulikuwa tunaweza kuona askari wanakamata viroba vile vina mabunduki, wanakamata mamilungi, wanakamata mabangi. Leo hii hamna kitu cha namna hiyo. Watu wanajishushia ovyo ovyo kwa wanakotaka. Wangeshusha hapa ili vyote hivyo askari wetu waweze kubaini, wao ndio wenye uwezo wa kuona kwamba hii ni tatizo, hili sio tatizo. Kwa tuiombe serikali kwa nguvu ya dhati kabisa, watu wachache wanaotaka kukihujumu hiki kituo wahakikishe wanapambana nao na kuhakikisha wanarudi huku. Na mapato ya serikali pia yamekuwa chini sana kwenye hiki kituo. Tumekuwa tukisikia taarifa ya mkaguzi wa serikali CAG anazungumza kwamba kinaendeshwa kwa hasara sana. Kwa nini kinaendeshwa kwa hasara? Ni kwa sababu raia wake wamesambaratika, wako ndani ya kituo. Magari yote yashushe hapa na wapakilie hapa, kituo kitanufaika. Wilaya yetu ya Ubungo itapanda kimapato kwa sababu wilaya hii inategemea chanzo chake cha kupandisha mapato ni hii stendi. Kwa tunaiomba serikali kwa dhati, najua mama ni msikivu, ndio maana akawepo pale mama. Mama yupo kwa ajili ya wanaye, wanaye ndio sisi. Tunamwomba mama ashikamane na sisi, hakikishe mabasi yanarudi hapa, ayalete mabasi hapa, kusiwe na vituo Uchwala, mara Chanika, mara Gongo la Mboto, mara sio Kigamboni, mara wapi. Vituo hivyo vyote ni Uchwala, ni watu wachache tu wanapeleka mabasi huko, wanapeleka tu, tunawasaidia abiria. Unamsaidia abiria, wewe unaweza kwa msaada kuzidi serikali. Tunaomba rais wetu atusimamie ili ahakikishe mabasi yote yanarudi hapa, na tunamwombea dua rais wetu aendelee kuwa salama na atusimamie. Mkuu wa mkoa Chalamila tunakuamini, ni mtu mchapakazi ambaye huteteleki. Tunaamini utakuja hapa na utafikia maamuzi mazuri ya kuhakikisha magari yote yanashusha hapa. Serikali iko mikononi mwenu, majeshi yote yako mikononi mwenu. Watu sita. Mbona matajiri wengine wanashusha hapa ambao wana shida? Na mwisho wa siku na wenyewe wanachoka, wanaona mbona wenzetu wanaenda kila wanakotaka, ngoja na sisi tujiendee. Mimi nitakwenda Gongo la Mboto, mimi nitakwenda wapi? Wote waje hapa. Serikali haishindwi kitu na raia wawili watatu. Raia wengi wanufaike, sio watu wachache wanufaike. Kwa hiyo tunaiomba serikali ishikamane na wananchi wake, ishikamane na sisi, na namhakikishia mama, wana Mbezi kwa hili wako pamoja na yeye, wana Ubungo kwa hili wako pamoja na yeye, na tutakuwa pamoja na yeye. Ya kwangu ni hayo, asanteni.